Odessa Electrical Installation. Together we can.
Okay, karibu sana. Hii ni Odessa Electrical Installation. Hapa tunafanya marekebisho. Kuna regulator, feni haiwaki, lakini before moto unakuja kama unaweza kuona, lakini feni haizunguki. Ina maana it means regulator ni nzima, lakini tatizo tunaenda kulicheki kwenye feni yenyewe. Tunacheki kama kwenye upande hii feni ina tatizo, lakini tutaanza kucheki kwanza. Lazima ujue kwa nini feni haliwaki. Kuna vitu ambavyo vinaweza kuchangia labda visiwake. Either lazima uanze kucheki kwanza kwenye feni yako, ufungue vizuri. Hii ni Pangaboy, hii ni kampuni ya Panasonic. So tutaangalia kwa nini hili feni haliwaki. Ni kitu gani ambacho kinasababisha kwamba kule switch iko on lakini feni halizunguki. Cha kwanza kabisa hii ni capacitor. Capacitor tumeipima iko vizuri kabisa. Hii capacitor iko vizuri. Capacitor moto inaleta. Kule tume switch off lakini tume switch off kule lakini tumeshaipima capacitor iko vizuri. Na kama capacitor iko vizuri basi hata ufanyaji kazi wa feni inakuwa iko wrong. Unaona haitakuwa sawa kama vile ambavyo imezoeleka. Kwa hiyo tumeshaangalia, tumepima upande wetu wa capacitor ambao capacitor hii hapa. Hii capacitor yetu ni hii hapa. Kwa hiyo tumeipima vizuri, capacitor haina tabu yoyote. Lakini tumekuja kugundua kuna changamoto moja. Ni changamoto gani sasa? Ni kwamba tatizo lilikuwa na loose connection ambapo tumefanya marekebisho na bado hatujaitest, lakini kwa ufanyaji kazi wako na kujiamini kwako, hapa mimi najihakikishia tatizo ndo lilikuwa ndo hili, kwa sababu juu tumepanda, tumecheki installation ya juu. Baada ya kujua tatizo ni loose connection ya hii wire moto wa phase ambayo inakuja kuleta wire moto wa phase ambayo inatoka kwenye junction kuja kwenye feni ambayo inaiwasha hii feni. Tumekuja kujua kuna loose. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuchukua kipande cha waya. Hii waya ilikuwa haifiti vizuri kwenda kwenye connection ya hapa ambapo huu moto unaenda kuingia kwenye hii capacitor. Capacitor ina store charge. Kama mnavyojua nini maana capacitor, capacitor ni kazi yake ku store charge. Tatizo la hili feni lilikuwa ni loose connection. Kwa hiyo tushai fix tatizo kwa kukata kipande cha waya na kuunga, ambapo hapa tumeiunga na stall tape. Umeona installation tape tumeiunga vizuri na tukai connect hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni loose connection. Kwa hiyo na hii iko tight vizuri, na hii ndio tuliofanya kuunga kwa sababu ilikuwa ni fupi, kwa hiyo ilikuwa imechomoka. Kwa hiyo tatizo ilikuwa ni hilo loose connection ya waya unaleta moto kwenye hii feni ambayo inatoka kwenye junction kwenda kwenye hii feni, ndio ilikuwa ni chanzo cha hii feni kuto kuzunguka. Lakini tumeangalia installation za juu.
Hivyo pia na ili kufanya kazi yako kwa usahihi zaidi, nimekuja kupanda huku juu kwenye dari kama mnavyoweza kuona, nije kuangalia sasa junction ya hii feni. Je, moto uko sahihi na kama hakuna losing yoyote? Kwa hiyo hapa tunaitafuta junction ya feni ambayo inapokea moto, inaleta kwenye feni kupeleka kwenye regulator. Kwa hiyo tunatafuta junction yetu.
Okay, hii ni junction ambayo inapeleka moto kwenye feni. Tumeicheki junction yetu vizuri, haina tatizo lolote, hakuna loose connection yoyote ya waya kuchomoka. Kwa hiyo iko poa kabisa. Kwa hiyo tatizo lipo kwenye feni, kuna loose ya waya ambayo ilikuwa imechomoka, ndio maana feni ilikuwa haiwaki. Okay.
Juu pako vizuri. Kwa hiyo juu installation ya junction iko vizuri. Lazima ufanye kazi yako kwa kujihakikishia. Kwa hiyo usifanye kazi tu kiuvivu, unashindwa kwenda kupanda juu, je kuna tatizo lingine? Kwa hiyo tumeenda for extra, lakini
Percentage ilikuwa tatizo ni hapa. So hii ni Odessa Electrical Installation. Sasa twende tukaiwashe, tujue tatizo limefix, lakini mpaka hapa mimi nasema tatizo nimelifix vizuri. Sasa okay, ngoja sasa tuiwashe, tujue feni yetu ianze kufanya sasa kazi. Kumbuka hii ni Odessa Electrical Installation na mimi ni Odessa Van. So stay, bado hatujamaliza. Kwa hiyo tatizo sio regulator wala sio switch ya feni. Kwa hiyo tumegundua kabisa tatizo letu lilikuwa ni upande wa ile feni, kuna loose connection ya phase. Kulikuwa na loose connection ya feni, ya nani, ya phase ndio ilikuwa inasababisha ile feni lisiwake. Kwa hiyo moto ulikuwa unafika kabisa kwenye switch, kwenye regulator ukipima moto unafika vizuri kabisa. Switch ukipima na tester moto ulikuwa upo vizuri wa kutosha, mwingi kabisa, lakini kule moto ulikuwa haufiki. Kwa hiyo haufiki kuwasha feni, yani moto ulikuwa unafika kwenye waya uliochomoka sasa wa ile loose connection ya waya phase ambayo inaenda kuwasha sasa feni ilikuwa ime lose. Kwa hiyo tumeirudishia na tukaifix vizuri. Kwa hiyo baada ya kuruhusu pale tumeweza kujua tatizo letu.
Okay, nadhani mpaka hapo tumefikia mwisho, na sio mwisho wa vipindi vyetu, ila ni mwisho wa hichi nilichowaletea siku hii ya leo, jinsi ya kufix tatizo kwenye feni, na tumeweza kuona tatizo lilikuwa wapi. Bwana, mimi nikwambie tu, mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Usisahau kuna zile tutorial naziuza kwa gharama nafuu, tutorial zile ambazo zinahusiana na ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme, vitakusaidia sana. So ni cheki.
Odessa Electrical Installation. Together we can.